Mtazamaji, hiyo ni ishara kwamba ni zamu ya Mikiki Mikiki. Kwa hivyo kutoka upande wa kwangu sina la ziada, mengi zaidi mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV Wikendi. Ni Frida Mwaka, siku zote nitaitika. Mwenzangu Yoshua Makori yuko kule Dago, yani Dagoretti Kona. Makori, ni zamu yako.
Ni mikeke mikeke mubashara moja kwa moja tena Kenya Kenya kutoka hapa uwanja wa kaunti ya Nairobi, uwanja ambao unafahamika kama NCC, uko katika eneo bunge la Kibra hapa jijini Nairobi, lakini mahali tulipo yani kwa mepakana tu Kibra na Dagoretti Kusini, manake hapa ni kwa Peter Orero, alafu kule ukivuka barabara ya Ngong upande wa pili unaingia katika maeneo ya Dagoretti Kusini, wakiwa chini ya uangalizi mkubwa wa mbunge pale ambaye ni KJ John Kiarie. Na hapa ajenda kubwa kabisa katika anga na ardhi ya uwanja wa NCC ni mikeke mikeke mubashara, kwa kwamba mara hii inashughulika shughuli nzito ya Akademia ya Santos, na hapa ndiko alikokulia sana nyota wa Harambee Stars aliyetesa sana wakati wa miaka yake Dennis the Menace Oliech, ukipenda muite Kajole, akishuka uwanjani mara 76 akitumikia timu ya taifa kabumbu ya Kenya na kupachika na kuyatia kimiani magoli 34 hadi kustaafu kwake, akiwa ametoa mchango mkubwa kabisa na ataishi kukumbukwa daima dawamu, na ni kwamba huenda pia akawa ni moja kati ya wagombea wakubwa kabisa wa uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani FKF, akiwa anapania makuu, akiwa anataka kusimama kama rais wa FKF Dennis the Menace Oliech. Ndio kasema leo Joshua Makori mwanaspoti, nifike hapa nipige hema katika hii timu ambayo kwa sasa inashiriki katika ligi ya kaunti ya Nairobi, timu ya Santos ya Akademia ya Santos ndio senior kabisa, yani ndio niseme nao mawili matatu kwa heshima kubwa ya kuangalia kandanda ya hapa mashinani jiji kuu la Kenya Nairobi. Nataka haraka upesi nimuite mwalimu mkuu wa timu hii ambaye ni Humphrey Mori. Anafanya mambo makubwa kuhakikisha kwamba hawa wachezaji pia wanaiga mfano wa Dennis the Menace Oliech, atoe tena Oliech wengine hapa ndo kesho na kesho kutwa wawe tegemeo kabisa kwa taifa na jamhuri nzima ya Kenya. Kocha wangu mwanzo unaitwa Mori eh?
Naitwa Humphrey Mori Ngara, ndo majina yangu rasmi. Mi ndio coach wa Santos Soccer Academy, ambapo ni ukisikia jina Santos unajua kwa industry ya Kenya ya football ni jina kubwa sana, kwani ndio imeweza kutoa one of the best strikers up to now, na bado tunaendelea kujikakamua tukihope tena in future tutatoa tena mwingine tena ule atakuja tena kusurprise the world.
Nataka tuanze mbali kabisa, kocha wangu akipitia hapa Dennis Oliech. Mwanzo unamkumbukaje Dennis Oliech? Mwelekezi wangu pia akiniwekea picha zake angani.
Okay, mimi sasa kwangu binafsi nashukuru sana Dennis Oliech kwa sababu mimi mwenyewe nimechezea Santos na Dennis alituma nikaona the important muhimu wa kucheza mpira, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza alileta Saili alienda France, not France, Qatar. Yaani mtu wa kwanza alituma tukajua football can pay. Tulikuwa tunacheza mtaa lakini tunalipwa. Tunalipwa, Deno anatoa do, tunalipwa, hatukuwa tuna struggle with anything. Wewe ilikuwa tu ni kuleta mwili kwa kiwanja, cheza mpira, enda home, viatu unapata, kila kitu na deserve kama footballer ulikuwa unapata. So kwangu kwanza hiyo ni kongole sana. That's why kuna through sisi kuna wachezaji wengi waliweza hata kucheza pale juu juu yake, juu kama si hao kuna youth wengi sana wangekuwa walipotelea, lakini sasa kama mimi, yeye ndiye alikuwa aliniweka kwa straight line, nikaona the positive side of football up to now. Sasa unaona vile niliacha tena ball nikakuja mpaka sasa nikaona let me try to empower another child out there about football, pia yeye aweze kusaidika.
Na mnapanga angalau siku moja pia mtoe akina Oliech wengine hapa ndani ya Santos?
Yeah, that's why tunakuanga hapa kila siku tukijaribu tukijua talents ziko wako hapa saa hii, ni in a few times tu kutakuwa na mwingine tena atatoka, maybe wawili wale sasa wata surprise the world tena ikwe haya, kumbe Dagoretti they still play football. Juu after Dennis Oliech kuna watu waliodhani ni kama Dagoretti football iliisha, iko na very soon there's something cooking. Kuna mtu atakuja tu mmoja na pia Kenya pia itakuwa very surprised.
Kenya namkosa sana Oliech, manake ni kama hatukuwa na mipangilio mizuri kabisa ya kukuza talanta jamani.
Yeah, ni ukweli. Dennis Oliech mimi namuitanga ni best yangu sana, nashindanga naye, mimi muita the Menace. Ukiangalia ile mtaa alitoka, Na ile kitu arudi akafanya kwa football, nadhani hata yeye ndiye alikuwa the first Kenyan player kucheza Qatar. From there yeye ndiye alikuwa kwanza kukanyaga kucheza nini France. Na ukiangalia yeye mpaka saa hii yeye bado ndiye the leading top scorer wa national team. Yeye after a very long time, for the first time niliona tukifunga bao ikifungwa tukienda Cup of Nations, I was present. The stadium was crazy. Hiyo siku tulikuwa masikio tunategea side ingine na the same time tunategea side ingine, so it was very crazy that Deno alichukua hiyo ball akapiga shot into the net. Nikaona for the first time Kenya tunaenda Cup of Nation nikiwa hai nikiona, cause the rest I wasn't there. Yeah.
Coach Mori, hii akademia hapo na wangapi labda, ama mpangilio ukoje katika kule kuhakikisha kwamba kuna rika tofauti?
Okay, hii ni academy. Tunachukua watoto kuanzia 4 years ambapo watu au tunaita beginners. Tuko na 4 years, tuko na 9 years, tuko na 11 years, tuko na 13, tuko na 15, lakini hapa ukishafika 15, 16, depending on your capability yako, uwezo wako wa kucheza soka na kurusha hapo juu. Sasa tunacheza kama ukiangalia hao wote ni under 20, majority wao sasa wamemaliza form 4 last year high school, na saa hii kuna kama watatu wanne bado wako high school. Sasa hapa hii ndio senior yetu, hii ndio senior yetu wakiwa hii age ndogo na wanaweza cheza na watu wakubwa cause wanacheza ligi, county league ya Federation ya Kenya. So kama wanaweza anza kucheza ligi competitive football at tender age, age yao ikiwa ndogo, then that's how we can make stars out of this football. Tutakuwa na a lot of stars, tutakuwa tuna Oliech peke yake, tutakuwa na wengi
Kocha wangu, kuna kijana mmoja aliniambia kwamba tayari ndio amehitimu akaingia katika hii timu. Niletee niseme naye mawili matatu, alafu niandalie wengine watatu wanne, ndio nione mambo yanakwenda kwendaje. Manake naona hapa ukuzaji wa talanta ni wa hali ya juu kabisa. Hasa wazazi wanajitolea asilimia kubwa kuwaleta hapa.
sana sana sana. Ukiangalia kama hii Santos Soccer Academy ni timu ambayo haina mdhamini, na ukiangalia vile nimekuambia hizo category zote, si rahisi kuweka hao watu pamoja kuanzia hao watoto mpaka hao wakubwa sasa saa hii. Na hii rika ukiangalia ndio rika mbaya sana kwa generation yetu ya football, na ndio the best. Hii ndio the best age na ndio worst, yani juu hapa sasa ndio watu wanachukuanga diversion ya life, si ndio? Hapa ndio watu change diversion ya life, kuna wanaanza kuona life the other way round. Sasa it's up to us, it's up to us kuwajaribu kuwa build kabisa. Tunawaambia haiwezi, whatever you guys are doing, football can pay. So tunajaribu kuwa keep tu pamoja through sports ndio waweze kujua apart from hizo vitu zingine hizo ziko huko nje, they don't pay, but football ni talent, na talent hakuna kitu na pay more than talent in this world.
Nipe wachezaji wawili watatu niseme nao, kocha wangu, ukiwa unarejea kuwanoa mawili matatu hapa. Ni Mikiki Mikiki mubashara kutoka uwanja wa NCC hapa ndani ya kaunti ya Nairobi, mahali ambapo shughuli nzito inafanyika kwelikweli kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wanapiga hatua kubwa katika taaluma yao ya kandanda. Niseme na mchezaji mmoja hapa mwanzo, ndugu yangu, jina lako naitwa nani?
Kwa majina ni Lewis Kinyanjui.
Wewe ndoto gani katika kabumbu?
Kabumbu ni kumake it tu kwa life. Nicheze ball. Ningependa kuchezea hizi ligi juu juu ka Premier League, La Liga. Hiyo ndio dream, kumake it.
Angalia Oliech alitokea hapa, huwa anawamotisha kiasi gani?
Oliech saa zingine hukam anatu encourage kiasi kiasi. Anatu advise to make it tu. Discipline pia ni juu, anatuambianga hivyo.
Unacheza kiwango gani? Labda mshambuliaji, kitengo gani? Labda beki, kiungo?
Mshambuliaji.
Mshambuliaji. Ukiona hapo mshambuliaji, labda unataka kuwa kama Oliech, kama Michael Engineer Olunga, labda malengo ni yepi pia katika timu ya taifa kabumbu ya Kenya?
Kabumbu ya Kenya. Ningependa pia tuinue pia Kenya. Ningependa pia niweze, Mungu anisaidie nichezee national team. Ndio pia si tuweze level yetu ya mpira iende juu kwa hizi nchi zingine za Afrika.
Na hapa maisha yakoje ndani ya akademia? Unapata kila kitu?
Ndio, hata kama tujabarikiwa vile na facilities, ndio tunapata vitu.
Tuko na coach anatuonyesha kila kitu, anatuadvise discipline. Unajua siku hizi kuna mambo mengi sana yanatendeka, so anatuadvise na pia tunacheza ball hata kama anatusaidia tu kaa team both kwa upholding kama sisi na pia kwa futa.
Na wazazi wao wanakusaidiaje?
Wazazi nashukuru Mungu juu niko na wazazi supportive sana. Niko na mama na baba pia wanani encourage pia kucheza ball. Wananisupport na nashukuru Mungu.
Wanaitwa nani? Wataje wasikie vizuri.
Kwa majina ya mamangu anaitwa Rose Mwacha na babangu anaitwa Paul Wainaina. Ndio.
Wanakupiga support kweli kweli, kiatu ukosi.
Sikosi. Takaa saa zingine inaweza kosekana ndio, lakini wananisupport.
Na mkichezea katika mazingira kama haya, angalia, hakuna uwanja ambao una nyasi, ni matope kama kwa wakati kumenyesha. Huwa ni kitu kinakusumbua ama unasema pote lea pote nipige hatua?
Ndio. Pia saa zingine si poa kuchezea huku, lakini tutacheza tu. Viatu zinaisha pia viatu nazo zinaisha, lakini tutacheza tu.
Klabu gani unapania siku moja uisakatie hapa nyumbani na kule majuu?
Nyumbani ningependa kusakatia Gor Mahia.
Kwa nini Gor Mahia?
Gor Mahia niko nasikia wanafanya poa na wanafanya poa kusema ukweli. Ndio.
Na kule nje?
Kule nje Liverpool.
Na mnaendea kombe ama itakuwaje? Maanake nimeona mkipiga Sheffield magoli 3-1.
Kikombe ni yetu, kikombe ni yetu.
Walai.
Walai.
Ni kombe la kumwaga Klopp. Aenda staafu akiwa yuko sawa.
Ndio, lakini Klopp haendi, atabaki tu.
Ameshasema anaondoka mwisho wa msimu.
Anaweza badilisha yote yawezekana.
Kila laheri, siku moja pia kwenda kule Anfield, au sio?
Ndio.
Asante kabisa. Huyu amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya kweli hapa ndani ya Akademia ya Santos. Nataka pia nitafute mwingine mmoja, ndugu yangu njoo. Piga piga mazoezi mazito kabisa hapa. Wacha nimtafute mwingine angalau kusema naye mawili matatu kwa heshima kubwa kabla ya kwenda mapumziko. Kocha wangu, dakika moja kabla tuende mapumziko. Mkichezea uwanja kama huu ambao hauna nyasi inakuwaje?
Si rahisi, ni kujikaza tu, kwa sababu sasa hii ndio hali ya viwanja ziko huku. Ukiangalia sasa kama Dagoretti South, sasa ndio kuna shida kubwa ya viwanja. Kiwanja ile viwanja zile tulikuwa tunatumia ilikuwa ni hii na ile ya pale juu Posta. Posta ikarudi ikachukuliwa na serikali wakisema wanatengeneza. Sasa inataka kutengenezwa stadium ile Talanta.
Ile kubwa kabisa ambayo itaandaa kombe la taifa bingwa Afrika 2027.
Ya kabisa, hapo ndio inatengenezwa. Sasa kiwanja tuko nayo ni ukiangalia tena Udi lilifungwa. Sasa hii kiwanja inakuanga iko busy, hata kama ni nyasi ukiweka itakaa. Sasa hii kuna Kibera Soko wametrain hapa wamemaliza, Kibera United wametrain hapa asubuhi wamemaliza, Gogo wamemaliza, watoto wakaingia. Sasa sisi ndio hawa, after hawa bado kuna wengine. Kuanzia asubuhi mpaka jioni iko busy. Yeah. So,
Lakini unamwomba nini Sakaja? Labda siku moja angalia aweke labda tafu kama kule Dandora,
kwangu mimi naona hiyo kitu inafanyika Dandora, imefanyika Dandora ni kitu mheshimiwa wetu Sakaja aifanyika almost kwa kila area. Kama Dagoretti kunafaa kuwa na kiwanja kama hiyo, Kangemi, yani kila mtaa iko na kiwanja kama hiyo, ile wanaweza jivunia pia wenyewe, wanaweza chezeanga magames zao, ambapo itakuwa pia imerahisisha watu wengine struggle za kupatafuta kiwanja, itakuwa ni rahisi sana, itakuwa amefanya kitu mzuri.
na labda ukarabati ukiisha uwanja huu upewe jina la The Menace.
Hiyo ndio kitu inaweza kuwa, sijui hata kwa nini tumekaa sana Kenya kabla kufanya kitu kama hiyo. Tukiangalia hata huko pira seme kama Manchester, ukiangalia kwa ile stadium kuna mahali pameandikwa hapo Bobby Charlton. Mimi sijaiona mahali popote stadium yetu imeandikwa hata JJ Masiga wale walikuwa kitambo, acha hata Dennis wa saa hii. Hakuna mahali tuna recognize ma heroes wetu sasa.
Tunangoja wafe ndio tuanze kuwatambua.
Ndio hiyo.
Tabia mbaya sana hii.
Ndio hiyo sasa akishafa ndio sasa tunasema venye alikuwa, ndio sasa alikuwa mzuri, alisaidia Kenya. Sasa tunajivunia mtu sasa ile amededi na si vizuri, nafaa kujivunia akiwa hai. So nadhani hata hizi stadium zinatengenezwa zinafaa zikwe majina zao zikuwe za wachezaji, ina make sense sana kuliko kama ile limetengenezwa Imetengenezwa ni Kisumu, ile Raila Odinga Stadium. Odinga hachezi mpira. What about Dennis ni wa huko, si ndio? What about ingeitwa Dennis Oliech Stadium? Hata mtu ako mbali anaona hey, ina make a very good sense. Hata utaki kuuliza tini stadium ya nini.
Natokea Oliech maeneo ya Nyanza,
Akatokea huko akapeperusha bendera akatengeneza jina ya huko, alafu sasa stadium inatoka kutengeneza stadium inaitwa
jina la mwanasiasa
siasa mwenye ajui mambo za mpira. Sasa hiyo hapo ndo tunakosea. Kama ile ingekuwa Dennis Oliech Stadium singekuwa ni kitu ya kujivunia, na ile ingine tena itatengenezwa.
Jomo Kenyatta mambo leo, rais wa kwanza wa jamhuri.
Angalia kama nini stadium inaitwa Jomo Kenyatta, si ndio? Kwa nini siitwe hata JJ Masiga Stadium? Ama okay, inaweza itwa hivyo venye iko, lakini huko ndani kukuwe na hizo terrace zenye wameweka za nini za majina za wachezaji. Unaona pale hey, hii ni stand ya Dennis Oliech, hii side nyingine unaona hivi, wanakuwa recognized. Inakuwa ni poa sana, hata mchezaji mali yako, hata kama aliretire, kuna generation inakam inakuwa inajivunia, inajua huyu ni nani, anaelezwa huyu alikuwa mchezaji fulani. Yeah.
Safi kochi wangu, wewe ndio piga mawili matatu, nataka niende mapumziko japo kwa kiduchu, kwa faida kubwa ya Mikiki Mikiki Angani. Siku hii ambayo kiukweli ni siku ambayo nimeamua anasherehesha shughuli nzito ya kabumbu hapa nyumbani, na pia niko na mahojiano ya Viera mwenyewe Anthony Ahulia, mwalimu mkuu wa Bidco United na naibu mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya Kenya ambayo ni ya wachezaji wasiozidi miaka 20, wametoka katika mashindano kule maeneo ya Malawi. Nitakuwa namleta ndani kusema naye mawili matatu baadaye, lakini kwa sasa lako ni utulie ulipo.
This is NTV.
Dressing well is more than just picking out an outfit. It's about wearing clothes with confidence. Take care of your favorite black and white clothes with Nivea Black and White Anti-Stain Deodorant that does not stain, keeping your black clothes black and white clothes white.
With 5 times anti-formula, my clothes stay stain-free. World's #1 anti-stain deodorant from Nivea. Try it. Nivea's 5 times anti-action formula is also available for men.
Nimejaribu mafuta na sabuni nyingi, hazikusaidia kurelieve eczema, dryness or my baby's sensitive skin. Tangu nigundue the new Nice and Lovely Baby Naturals Wash ni soothing during bath time na haiwashi macho. Ngozi imebadilika kabisa. Thanks to Nice and Lovely Baby Naturals Jelly in Cream. Jionee mwenyewe, the power of 3-in-1 jelly in cream moisturizes, protects and repairs. Chagua Nice and Lovely Baby Naturals, approved by pediatricians and dermatologists.
We can't wait to hear your story. No story is too big or too small. Build your story with an Absa One account. Earn 10% interest per annum on your savings. Download the Absa Kenya app to open an account. Your story matters.
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Soko Flour maize meal 5 kg at 299 shillings. Ilara yogurt assorted 500 ml at 65 shillings. Fresh chicken thigh quarter per kg at 389 shillings. Grapes red pack 500 grams at 279 shillings. And Hisense TV 43 inches at 2999 shillings. Furahia deals kibao kila wiki na Carrefour.
This week on Cars with Big Boy Trev, we recap the iconic Safari Rally and interview Team Ford M Sport champion Adrien Fourmaux on his podium finish at the recently concluded rally. And finally, we review the next generation Ford Everest Wildtrak, now with a torquey rich V6 diesel engine. We check out its design, styling, practicality, engine performance, and its value for money proposition against its well-established rival, the Toyota Land Cruiser Prado. Catch this and much, much more on your Cars with Big Boy Trev this Sunday at 5 p.m. only on NTV.
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs.
Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Anton Viera Ahulia ni moja kati ya makochi ambao wanapiga hatua kubwa kabisa katika kabumbu ya hapa nyumbani. Yeye ni mwalimu mkuu wa timu ya Bidco United ambaye itakuwa ndio inakipiga na KCB mara hii ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani ikiwa inarejelewa baada ya kombe la FKF la Mozzart Bet. Alikuwa na timu ambayo ni Rising Stars akiwa naibu kocha mkuu katika maeneo ya Lilongwe, Malawi, wakashinda na wenyeji Malawi katika fainali ya kombe la mataifa manne. Amehitimu kama mwalimu ambaye ana sasa CAF ile leseni ya A. Nikasema naye na mwanzo nikamuuliza imekuwa kwaje au kutemwa nje ya kombe la Mozzart Bet wakifungwa magoli na KCB yakiwa ni 3-1.
Tunacheza nao bado, game next ni wao tu tunacheza nao kwenye league. Tuende turekebishe makosa juu makosa yamekuwa mengi sana kwenye mechi. Tuone itakuwaje kwenye league.
Malengo yapi katika ligi, labda nafasi ya ngapi mnakusudia?
Sisi bora top 10 tuko tu sawa, top 10. Mara hii lazima tumalize top 10.
Kocha, naona wewe ni mmoja kati ya waliohitimu ile CAF license A, imekuwaje darasani?
Haijakuwa safari rahisi, imekuwa ngumu. Imekuwa kujuggle kati ya kazi na darasani na pia timu ya taifa, haijakuwa rahisi. But nashukuru Mungu tumemaliza. Na sasa yale masomo tuweke tu tuyatilie maanani na tuone kama yatasaidia mpira wetu.
Na ukiwa kule Lilongwe Malawi, kushindwa na wenyeji, mwanzo ilikuwaje fainali ile?
Fainali haikuwa rahisi, nadhani baada ya senior kufunga na 4 vijana wetu walidhani itakuwa rahisi, na tulicheza na timu ambayo ilikuwa na motisha sana kutoka kwa nchi na walikuwa wanajua au tu ndio walikuwa wanabeba taifa. Kwa hivyo sisi nadhani tuliingia na tukiwa so sure tunaenda kushinda. Tukacheza na timu yenye ilikuwa more psyched up than us. Na pia ni masomo pia tunasoma. Ukifungwa hivyo kwenye finali mara mbili tumefika finali na tushindi. Nadhani pia ina kama wakufunzi pia inatufungua tu tukifika finali tujue ni mechi tofauti na hizi mechi zenye tunacheza kwenye league.
Na wengi wa wachezaji ni wale ulikuwa nao katika dimba la CECAFA under 18 na umepanda nao katika under 20.
Yeah, wengi ni wale wachezaji. Hiyo timu ilikuwa na wachezaji 11 wenye tulitoa, tulikuwa nao CECAFA. Wale wanafunzi tu ndio hatukwenda nao wengi. Na nadhani pia ni platform poa kwao. Na pia mimi kama coach kidogo kuweza kucoach kwa hiyo level ya juu. Yeah.
Heko na kongole sana kwa Viera wa Kenya Anthony Ahulia. Sasa mashabiki nao wa klabu ya Shabana FC wana imani kwamba huu ndio msimu ambao kiukweli wamepanda kwa mara ya kwanza baada ya miaka 17 katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, ligi ya FKF. Mara hii nikawakuta wakiwa katika sherehe ya chui ya miaka 60 tangu kuasisiwa kwa Ingwe katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Pia nikampata ule gavana wa kaunti ya Kisii, Simba mwenyewe wanamuita Simba Netaya. Nikasema na Simba alafu nikasema na mashabiki tusikie walisema nini.
Shabana sisi pia tunajivunia kama Shabana. Shabana, nataka kukwambia kwamba hivi karibuni tutakuwa katika ligi ya juu. Mimi kama patron wao nimepanga mikakati kamili. Najua kwamba uwanja umekuwa shida, naendelea kuushughulikia vizuri, nione kama inawezekana kwamba utafanyika kadiri na mapatano ambayo tumefanya na wale ambao wanafanya shughuli hii.
Angalia kandanda inaleta watu pamoja kabisa.
Mpira inaleta watu pamoja, na hii ndio ya muhimu hapa. Haijui vyama, haijui dini, ni kitu kizuri. Ndio
La muhimu pia Shabana isishuke, ibaki kwa ligi.
Shabana nitahakikisha kwamba imebaki kwa ligi, na promise nahakikisha kwamba nitajaribu vilivyo ibaki katika ligi, ndiposa pia sisi tujivunie.
Ukiangalia Ingwe na Shabana ni kitu moja, ni timu ya jamii. Shabana pia mnataka siku moja mfanye mambo kama haya?
Ya hata sisi tunatarajia, manake hii timu ilianzishwa mwaka wa 1982 na sisi pia tunatarajia kwamba siku moja tukijipanga vizuri na sisi pia tutaweza kuandaa sherehe kubwa kama ya Ingwe. Hizo ni timu kubwa sana ukiongezea Gor Mahia. Hizo ni club za jamii, yani community. Na hata sisi tunaonelea kwamba siku moja tutaweza kuwa na sherehe kubwa kama hii ya kufana ya Ingwe.
Mtakwepa shoka kweli?
Shoka tutakwepa, manake sasa hivi vile tunaporejea katika ligi kuu, kila timu ambayo tutakuwa tukicheza, mechi ambayo tutakuwa tunacheza, tutakuwa tunaicheza kama fainali, manake tunataka tusurvive kwenye KPL.
Kwa majina naitwa Nancy Sese. Enyewe Shabana tunajaribu. NCL naye aturudi. Tuko na imani tutabaki.
Bado mechi 10 tu msimu ishe.
Tuko tu kwa ligi.
Hatupanuki, tuko na imani.
Haya, kwa majina naitwa Geoffrey Mecha ama Meja G. Swali la kusalia kwa ligi, najua tutasalia, lazima tutabaki kwa ligi. Shabana saizi tulienda kwa mlima tukaomba, na vijana wetu wameanza kujituma, na tuko na imani lazima tutabaki, sababu Shabana tukishuka itakuwa ni aibu sana. Lakini vijana wetu tunaona vile wanafanya zoezi kila siku na vile wanacheza kila game, wanaendelea kuimprove. So tuko na confidence tutabaki kwa ligi.
Kwanza kabisa wananiita David Aston, but jina lingine ni Gboy254. Yeah, so mi Shabana ni timu ya nyumbani. Shabana is my blood team. Hata ukinikata ndani utapata niko na Shabana ndani, damu yake kabisa. Lakini kitu mimi ningependelea kusema ya kwanza kabisa, unajua uwanja wetu bado uko na shida kidogo. Nilikuwa naomba gavana wetu His Excellency Simba Arati ajaribu venye itaweza, hizi games zimebaki ni kidogo, lakini unajua Shabana sisi tunajituma. Kwanza fan base yetu iko strong sana, sisi tuna support wenye tunaweza, lakini sasa wao pia kwa uwanja watuonyeshe ile maneno venye inafaa, wafanye tu vile inafaa. Unajua Shabana ni yetu, tunaitetea kila kona, tunaifuata kila kona wherever they go, whether they lose it or not, sisi tuko tu hapo. So the only thing I can say is that watengeneze uwanja home, turudi home manze. Home ni kitu ya maana sana kwanza.
Alikuwa na roho sana ya kwenda kuitumikia Shabana FC, lakini wakuu wa Shabana hawakumpa nafasi, lakini akaja akasajiliwa na klabu ya Kariobangi Sharks. Leo hii anatesa kweli kweli. John Mark Makwata, moja kati ya washambuliaji wa kutegemewa sana, akicheza kabombo ya hapa nyumbani na kule nje amekuwa Gaborone United maeneo ya kule Botswana, lakini amerejea tu na anataka tena kuwa top scorer katika dimba la FKF la Mozzart, na waliifunga Ulinzi, timu ambayo aliwahi kuitumikia kama mshambuliaji wakati wa nyuma kidogo, akaja akakwenda polisi. Yani amekuwa katika idara mbili, jeshi na polisi. Sasa leo yuko Kariobangi Sharks na alifunga goli muhimu katika ushindi wa magoli 2-1 ambayo ulitokea katika uwanja wa Polisi Sacco, kombe la Mozzart Bet. Tusikie John Mark Makwata alisema nini.
Na game imekuwa poa juu tumetrain pia poa sana. So effort zote ni kwa team. Tumetrain poa sana hii wiki. Na pia tumekuwa na run mzuri after ile game ya Posta before break.
Malengo ni gani yako binafsi kama John Mark Makwata?
Malengo kwa sasa ni kusaidia juu nilikuwa nimekaa nje kwa muda mrefu. So sasa ni kusaidia tu Sharks pia juu walikuwa position mbaya sana kwa ligi. Na cup pia tunaona tushafika quarter finals. So tuna push sana kwa cup tuone kama timu inaweza fika Continental, lakini kwa sasa ni kuwasaidia kama striker kuwafungia vile anaweza. Yeah.
Ukiangalia tayari hapo una magoli mawili kama sijakosea.
Hapa nina mawili ya cup na kuna mbili za ligi.
Na pia unataka kuendea kiatu cha dhahabu?
Kiatu cha dhahabu na push sana kwa hii cup. Juu games zimebaki 10 na unaona kwa wale wafungaji walianza, mimi nimekuja second leg. Wale walianza ligi ikianza, so kuwafikia ni ngumu kidogo, lakini natafuta bao 7 tu.
Ulikuwa Gaborone kule United maeneo ya Botswana.
Yeah.
Ilikuwaje huko?
Botswana kulikuwa kuzuri, siwezi lalamika, kulikuwa kuzuri, lakini ukiangalia ligi yao sana sana nilitoka huko juu ligi yao iko chini sana. Lakini pia kwa ile muda siwezi regret juu nilitoka Kenya kama ligi haikuwa Kenya wakati tulikuwa na ile ban. Lakini pia ilikuwa experience nzuri juu kucheza Southern countries ni nzuri sana. Lakini ligi yao ilikuwa nzuri sana. So vile ligi ya Kenya ilirudi, nikaona ni opportunity nzuri pia kukuja hii kwanza.
Kenya tunapiga hatua nzuri.
Yeah, Kenya tunapiga hatua nzuri.
John Mark Makwata huyu ambaye ndo mwanzo tu labda anaelekea kuhitimisha taaluma yake ya kabombo. Sasa naiweka pembeni, naingia kabombo ya wachezaji ambao ni walemavu na timu ya taifa ya soka ya walemavu ambayo ni Amputee Stars imekuwa ikianoa makali yake katika uwanja wa Parklands Sports Club hapa jijini Nairobi, na inajifua kwenda kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Kenya katika mashindano makubwa kabisa ya bara Afrika ambayo itafanyika huko Cairo, Misri. Nilizuru kambini na kuitayarisha taarifa ifuatayo. Katika uwanja wa Parklands Sports Club na kutana na Amputee Stars wakinoa makali yao tayari kuipeperusha bendera ya Kenya katika dimba la taifa bingwa barani Afrika jijini Cairo, Misri. Timu hii iko chini ya uangalizi mkubwa waliyekuwa nahodha wa muda mrefu na sasa kocha mkuu Dalmas Otieno.
Maandalizi yako kabambe sana. Vijana wanajitahidi kwa mazoezi. Tumeongeza pace ya mazoezi, si kama wakati ule tukienda kule African Games ya Ghana. Sasa hii tumeongeza drills, tumeongeza at least pace kwa game.
Katika makala ya mwaka huu ambayo yatafanyika kati ya Aprili 18 na 29, Stars imepangwa kundi la cha pamoja na Ghana, Gambia na Algeria.
Ni kundi nzuri, ni kundi ambayo si rahisi sana na si ngumu sana. Wapinzani wetu wakuu katika hilo kundi ni Ghana, maanake hao ndio mabingwa wa Afrika kwa hivi sasa. Kuna nchi geni ambayo ya Algeria, hatujawaona katika mashindano yoyote. Kwa hivyo hatutawadharau na hatutawaogopa. Timu yangu ambayo sasa iko imejiamini. Kwa hivyo pale najua kupenya ni rahisi, kupenya tutapenya.
Kenya inalenga kuandikisha historia ya kushinda kombe la taifa bingwa barani Afrika, mbali na kujikatia tiketi ya moja kwa moja ya kushiriki kombe la dunia.
Malengo ni kwamba tunafuzu katika kombe la dunia, maanake pia ni qualify ya World Cup 2026. Lengo letu kubwa sasa ni ku qualify World Cup, maanake tulikosa kombe la dunia iliyopita 2022. 2026 tunaamini kwamba tutakaa katika kombe la dunia.
Kwa hiyo ni mshindi anakwenda ama namba 2 pia?
Kuna nafasi tano, ikiwezekana maybe kuna nafasi zinaweza kufika tano manane, maanake wanasema kwamba wanaangalia nchi ya Afrika kuna nchi ngapi ambazo zimesajili katika World Federation, wanalinganisha na wale ambao wako kule Europe. Kwa hivyo wakipatia Europe nafasi 8, wanafaa wapatie pia Afrika nafasi 8. Yeah.
Kwa hiyo hatua kubwa ni nusu fainali, tiketi ya moja kwa moja.
Hatua kubwa tufika nusu finali, tiketi moja kwa moja tuko katika kombe la dunia.
Itafanyika wapi kombe la dunia?
Kufikia sasa haijabainika. Kuna fununu kwamba inaweza kuwa ni Poland, lakini bado haijakuwa dhabiti.
Amputee Stars kwa sasa inapitia changamoto si haba, huku ikimwomba Waziri Ababu Namwamba kuipiga jeki kifedha.
Pia sisi ni timu ya taifa, tunataka kuja hapa na azingatie mchezo wetu kama ambavyo anazingatia michezo ambayo iko katika, ambayo sio ulemavu, Talanta Hela kule, Harambee Stars, ile support ambayo anawapa pia sisi atupe, maanake pia ni timu ya taifa. Tumecheza michezo ya kombe la dunia mara mbili, Harambee Stars haijafika pale. Tumecheza kombe la Afrika mara ya tatu itakuwa sasa. Kwa hivyo tuangalie the same na wale wengine. Ukiangalia katika timu hapa, jezi ambazo tunavaa si rasmi ama jezi rasmi za timu ya taifa. Ni jezi ambazo sisi tunanunua kwa maduka hapa mjini. Tunataka tupewe kit kama Harambee Stars, tuvae tujisikie kama tuko timu ya taifa, ndio tukiweza kucheza kule hadhi yetu inakuwa iko juu.
Unajua katika hii mpira wa kawaida mtu atahitaji tu pengine jazi, nahitaji na nini na buti, lakini sisi sana sana hii mkongojo, unaona hii mkongojo ndio tunahitaji zaidi, na kule tunapokwenda inamaanisha katika mashindano inafaa mchezaji mmoja akuwe na nini pea za mbili mbili, pea mbili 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 mbili, so that wakati inavunjika hakuna ile wakati wa kupoteza kwenda kutafuta mwingine tena ndio adjust nini, ni kuchukua tu na kuendelea na huyo mchezo. So mikongojo ni tungeomba sana.
Waziri Ababu Namwamba ni moja kati ya watu ambao hawapendi kukosa mikiki mikiki. Nadhani kilio chao Amputee Stars kitakuwa kimefika kwenye ofisi yake Upper Hill, maeneo ya Talanta Plaza. Sasa alifunga goli muhimu sana Kenya ikishinda kombe la mataifa manne katika maeneo ya Lilongwe kule Malawi, akiwa amefunga magoli matatu injinia na nahodha Michael Olunga katika ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Zimbabwe, na goli lake moja wapo ya hayo magoli matatu ndilo goli letu la siku.
Sala ena akhumudwa ndi zomwe zinachitika kumasewero oyamba. Then Kenya akuthamanga amenye mbambande Bernard Fungai, koma sunathe mpirawo. Chigoli
Mbambande kwambiri captain.
chimene chinabwera kumapetopeto Malawi versus Kenya chikufananira nako, changosiyana golo. Uyu Michael Olunga uyu Nations tournament, yes.
Yes. Chango zigoli zokwana zisanu. Look at that. Kumenya mpira ndi mwendo wa manzere. Ballboy sakanachita mwina mpira umenewo. Sakanachita mwina mpira umenewo.
Umakhanga tikutuluka
Sakanachita mwina.
anayesera Bernard.
Sanamuthandize.
3-1.
Sanamuthandize.
Ndio bao lake Injinia Michael Olunga linaliweka hapa ndani ya uwanja wa NCC. Uwanja ndio unauona, hali yake si ya nyasi nyasi, hali yake ni ya matope matope, kama mvua imeshakubali Kufungua mbingu na kukunya na kunyesha, hali inakuwa haichezeki kweli kweli, lakini angalau jua limeshapenyezwa miale yake. Sasa hali si mbaya sana, wanaweza wakarukaruka kwenye konsi wakawa wanapasha pasha misuli moto. Timu ya Akademia ya Santos inayoshiriki ligi ya kaunti ya Nairobi, ligi ambayo iko chini ya uangalizi mkubwa wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani, likiwa chini ya Rais Nick Mwendwa, likiwa chini pia ya afisa mkuu mtendaji Barry Otieno. Nataka niseme na naibu kocha ambaye pia anafanya mambo makubwa kuhakikisha kwamba kwenda sambamba kabisa angani. Kochi wangu, tuende katikati hapa. Hapa itakuwa vizuri sana, ndo tuache mianya wakicheza pale, alafu kwa kwingine unaona ndo wanafanya fanya mambo yao kabisa. Rudi upande huu kochi wangu, tuseme mawili matatu. Unaweza kutoa kofia, inaweza kuwa raha zaidi. Mwanzo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Gitau, mimi ndio assistant coach wa Green wa Santos, Soka Santos. Tunacheza ligi ya county ya Nairobi. Kitu ningependa kusaidiwa ni kuhusu kulingana na federation, kwa maana unaona uko hapa unajaribu kufanya kazi, lakini ya federation tusaidii na vitu kama equipment, football, mipira, hizo ndio challenge kwetu. And then uwanja ni mbovu sana sana sana. Kivyo unaangalia uwanja yenyewe bila inakaa, ndio tunatrainia ikiwa hivi.
Na katika ligi mnafanyaje, ligi ya kaunti? Labda na malengo ni gani, siku moja mpige hatua tuwaone katika ligi kuu ya Kenya ya FKF?
Kwa ligi by the way niko nafasi ya tatu saa hizi, nimecheza game tano. Nimecheza game tano, nimewin game nne, nimedraw game moja, sija lose game yoyote. Maoni yangu ni kwamba ni timu ambayo nataka by about miaka 2 nakuja ikuwe imefika kwa kucheza Premier League. Si hata kitu ya kwanza ni hata deal nimedeal na timu za wasichana na coach timu ambayo inaitwa Soccer Sister ambayo iko division, iko NSL.
Na hapa wakati kuna mechi katika huu uwanja wa NCC, huwa mashabiki wanapenda kweli kweli kuona burudani.
Mashabiki wanajaa zaidi zaidi zaidi, wanapenda uwanja sana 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 sana. Uwanja wanajaa kwa wingi sana sana. Kama kesho niko na game na in fact game ya kesho watakuwa wamejaa sana hapa hivi. Yes.
Mchezo na nani?
Nacheza na Makombora FC ndio nacheza nao kesho saa 9 ya Arasili.
Safi sana kochi wangu, nenda ufanye mazoezi mawili matatu pale, alafu niseme na angalau kapteni yuko wapi? Pia kuja niseme naye mawili matatu, itakuwa raha zaidi. Wengine wakiendelea na mazoezi, mimi nasema na kapteni mwenyewe. Ukiangalia upande huu, Kapi, unaitwa nani?
Naitwa Wal Johnson Kong. Yeah.
Timu ikoje, unaionaje?
Timu iko sawa, hatuperform vibaya sana. Although nini watu wengi wamemaliza shule this year kama mimi na wengine. At least coach sana amepata team strong kiasi na bado tunajituma, lakini tuko na mashida tu kidogo.
Pamoja na hayo mashida, nasema shida bado zipo kama gani?
Kuna shida kama za boots, unajua watu wengi hawana boots, kama fare bado. Hiyo ni shida, hiyo ni challenge nyingine inatusumbua. Kama nini lunch bado, unajua bado tukienda game lazima bado tupatane mapema. Sasa hiyo mapema sasa unajua lazima uombe mzazi kama ni 50 bob akusaidie uende ujitume.
Kwa hiyo udhamini ni kitu kinawasumbua sana, mngepata mtu msamaria mwema kawasaidia ingekuwa raha kweli.
Ingekuwa raha sana.
Wewe ndoto ni gani ya kabombo? Na kimo chako nikikiangalia ni kama unacheza safu ya nyuma, mlinda ngome ama nakosea?
Hapana, anacheza hapo katikati.
Kiungo eh?
Yeah.
Ndoto ni gani?
Although juu ball tu imenisaidia vile kochare wetu bado ametusaidia, ametupeleka shule, tumesoma kutoka form 1 mpaka form 4 tumemaliza shule, ndo sasa bado tumekuja na bado anang'ang'ana kututafutia nafasi ya kwenda university kama college hivi. At least mtu ang'ang'ane kidogo pia yeye apate kitu poa pia kwa maisha yake.
Kochi Mori
Yeah, Coach Mori.
ni mtu wa aina gani?
Yeah, Coach Mori mtu mzuri, amenitrainisha tangu nilikuwa mtoi kutoka under 9, nika grow na yeye hadi sasa bado niko na yeye tu bado.
Unataka upigie klabu gani hapa nyumbani?
Mi hapa tu nyumbani, mi club yangu, mi dream club yangu inakuwa Gor Mahia. Hadi mi bana support Gor Mahia sana. Kogalo.
Kwa nini Kogalo kweli?
Ni Kogalo, unajua Kogalo bana ananibamba kama Austin. Austin ndo role model wangu, mi namuangalianga sana game zake zote.
Austin Odhiambo?
Austin Odhiambo, number 10.
Angalia huu msimu amekuwa moto wa kuotea mbali. Tuambiane ukweli, wapo Gor Mahia itahifadhi kombe, atakuwa mmoja kati ya watu waliotoa mchango mkubwa.
Amesaidia team, amejituma hii season.
Mimi naona Gor Mahia ikibeba tu.
Walai.
Hiyo ni sure bet.
Moja pia uitumikie.
Pia mimi.
Safi kabisa. Na kule Ulaya?
Kule Ulaya mimi nashabikia Chelsea. Mimi dream yangu mimi ni kwenda Chelsea, timu kubwa.
Hapo hapo kwa Chelsea, ushindi wa magoli ya mwisho mwisho ikitamatika 4-3 dhidi ya Manchester United. Mwanzo ulionaje?
Mimi niliona game ilikuwa poa, lakini walitulemea kidogo, lakini hawaku give up. Kwa hii dunia never give up, si ndio? Unaendelea tu, ukipata we chance we tumia vizuri, na kila kitu itakuwa tu sawa tu.
Mlitumia vizuri nafasi zenyu ndani dakika za ushei, dakika 2 magoli mawili ya haraka haraka.
Yeah, tulizitumia vizuri hata kama tulipata win jana.
Safi kabisa, nenda ukafanya mazoezi, itakuwa raha zaidi. Huyo ni nahodha wa Santos, huyo anafanya kweli kabisa, akahakikisha kwamba mambo yanakwenda sambamba 100% kabisa. Nataka niseme na mchezaji mwingine mmoja hapa kabla ya kumleta kocha mkuu kwa faida kubwa kuhakikisha kwamba anahitimisha shughuli. Nyendo upembe wa uwanja huu. Kwa heshima kubwa niseme na wewe ndugu yangu mlinda mlango, unaitwa nani?
Yeah. Naitwa Joseph Karugo.
Jose, ndoto ni gani katika kabumbu?
Ndoto ni kuwa mchezaji bora katika nchi yetu.
Unamwangalia nani katika walinda lango wa Kenya? Wamekuwa kina Kenya One, amekuwa Patrick Matasi, unamwangalia nani?
Patrick Matasi.
Matasi role model?
Yeah, is my role model.
Kwa nini Patrick Matasi?
Juu si wa kujifanya, si wa maringo sana. Anakujaga huku tuna train naye kidogo.
Ashai kuja huku?
Anakujaga huku tucheza naye kidogo, anatrainisha vile anatrainishwa huko juu. Anakuja anatrainisha hapa kidogo. Tunaelewa.
Wewe unajiona wapi miaka ijayo?
Najiona nikichezea nchi yetu ya Harambee Stars.
Uitakie Harambee.
Harambee Stars. Hili ndo niweze kunini nchi yetu.
Na kule Ulaya unatamani siku gani, klabu gani?
Kule Ulaya, Man United, Manchester.
Manchester United mwanzo mkishindwa na Chelsea dakika za mwisho 4-3, ulionaje?
Inaeleweka, inaeleweka. Boli ina adabu.
Inaeleweka kweli? Ule ulikuwa ni ushindi tayari.
Inaeleweka kwa sababu inakuwaga hivyo. Hadi huku Kenya inakuwaga hivyo ball. Huwezi jua ni gani itashinda. Kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kudraw. Hivyo ndo inakuwaga.
Ndo hali ya kandanda.
Ndo hali hivyo ndo iko.
Wewe umri miaka mingapi sasa?
Kuna umri wa 16 years old, naenda 17.
Unaona umri mzuri wa kupiga hatua nzuri katika kabumbu. Klabu gani hapa Kenya unatamani?
Natamani kuenda police
Kwa nini mafande?
kwa sababu my role model ako huko, Patrick Matasi.
Ipo siku.
Kweli.
Ushamaliza shule?
Bado niko form 4.
Mungu akutangulie.
Kweli kweli.
Safi kabisa, huyo ni mmoja kati ya walinda lango ambao wanafanya kweli Jose dakadaka kweli kweli kabisa. Nataka seme pia wakiendelea na mazoezi badilishe mfumo mwingine, alafu ndio iwe raha zaidi. Acha niseme na huyu ameweka nywele kabisa kama Emmanuel Sheya Adebayor. Unaitwa nani?
Naitwa Dag. Dag Kong.
Lak? Wewe ulikuja kujaje hapa ndani ya Santos?
Nilikuja tangu nilikuwa mtoi. Nilikuwa under 15. Yeah.
Unajiona wapi miaka inayokuja katika kandanda? Labda Harambee Stars, labda kule majuu, labda Gor Mahia, AFC, Shabana, Tusker.
Na shafikia Police.
Kwa nini Kenya Polisi?
Na juu napenda game yao na wanacheza poa. Yeah.
Unasema siku moja Mwalimu Salim Babu atembee hapa angalie ubora wa talanta hapa mashinani.
Yeah, Matalanta wapo iko poa na tuna.
Kila laheri ndugu yangu, shabiki wa Chelsea njoo, usikimbie.
Sawa sawa sawa.
Hapa hapa. Toa kofia ndio uonekane vizuri angani. Unaitwa nani?
Hosea, coach Hosea Waga.
Habari wewe kochi?
Hey, pia mimi ni kocha hapa Santos.
Hapa Santos?
Kuna Green Santos na pia kuna Soka Santos. Ziko Santos kama mbili
Zote kitu moja ama tofauti?
tofauti. Hii ni Soka Santos na kule Green Santos ya Dennis Oliech. Hapo ndio mwanzo Dennis Oliech alianzia.
Alianzia hapo kabla ya kuja Santos.
Yes, na mimi ni mmoja wa wale waanzishi wa kucoach Dennis Oliech akiwa na 13 years akiingia Maisa. Yes.
Tutawahi kupata Oliech mwingine atokee hapa mitaa Dagoretti Corner?
Wako, lakini sasa vijana wameingilia mihadarati na hii pombe haramu. Vijana wako wazuri sana huku Dagoretti. Hiyo umri saizi kwa kiwango ya Dennis Oliech kwa sasa ni ngumu, sababu vijana wameingia mihadarati, wamepotelea huko.
Sasa tuwasaidieje?
Ni kuanzisha tu labda kitu kama reform ama rehab, tupeleke vijana warudi sawa. Kama saizi kuna hii game nataka kucheza hapa, hao ni vijana tumewatoa kwa rehab. Hii ya saizi inataka kuchezwa hapa
Ule mchuano wa mke wa naibu rais Dorka,
kabisa kabisa kabisa. Hii ni moja hiyo mradi ya mke wa makamu wa rais
ile timu inapasha pasha kimepiga pamba za njano.
kabisa kabisa kabisa, Makori, na sisi ndio marefari wa game ya leo katika hii mradi ya mke wa makamu wa rais.
Kwa hiyo wewe mbali na kuwa kochi referee,
Ni pia ni referee wa federation.
yani kandanda unaizunguka mbele nyuma.
Hii ni industry kubwa Makori, hii ni industry. Once umeingia katika industry hii ni kubwa, uwe refa, uwe kocha, kila kitu ni industry kubwa.
Shabiki mkubwa sana wa Chelsea. Huu msimu umekuwaje?
Mimi msimu kwa Chelsea kidogo imekuwa mgumu, lakini tunashukuru jana usiku at least tumepata afueni.
Ushindi wa dakika za mwisho.
Ushindi wa dakika ya mwisho, sababu unaona mambo na mpira ni 90 minutes until it's over. Usisherekee 90, kuna added time, na hizo added time tukafanya mambo yetu.
Pochettino anawasaidia kweli ama ndo anachemsha?
Pochettino hapana, hapana. Mimi kama fan sugu wa Chelsea, Pochettino no.
Mourinho arudi?
Heri hata Mourinho bana. Heri hata Mourinho arudi. Mimi naona hata heri Mourinho arudi. Mimi kama fan sugu wa Chelsea, heri Mourinho arudi. Mano akiwa angeweza kusaidia PSG, akiwa na Neymar, akiwa na Messi, akiwa na Mbappe, angeweza kusaidia PSG. Lakini angalia at Chelsea ako na everybody.
Akona majembe yote.
Ako na majimbo yote, lakini hawezi. Angalia Chelsea katika nafasi ya 13, surely where are we heading? Where are we heading?
Sasa mngekuwa mnapigania kombe jamani.
Pigania kombe because we are champions. Tumechukua Champions League mara mbili, tunashukuru. Lakini sasa angalia Chelsea inalala huko chini katika nafasi ya 13. We are not happy as Chelsea fans.
Nani anaenda na ligi ya EPL? Kimaoni yako.
Bado hii inaenda mpaka mwisho, hii inaenda mpaka mwisho
Lakini mshindi anatoka katika top 3, Liverpool, Arsenal na bingwa mtetezi Man City.
kabisa. Hizo tatu, kati ya hizo tatu moja atawahi, lakini bado inaenda mpaka waya.
Asante, asante sana kochi wangu. Kochi, nataka unitafutie kijana mmoja mwenye anajua kupepeta mpira, akuja pepete bola hapa tukimalizia, lakini nataka niseme na wewe mawili matatu, rudi upande huu. Kuna ile sheria imetoka kule CAF kwamba timu ikiwa ni ya wanaume lazima iwe na timu ya mabinti. Hapa mpango ukoje?
Sasa hapa sisi tukiwa timu ya ambayo tuko chini ndo tunajaribu, tunaita grassroots. Sisi tunajaribu sana juu ukiangalia hata kwa akademi yetu iko mpaka na wasichana, na hiyo ni sheria, ni ishara kwamba kwanza unajua wasichana peke yao wanakuanga na very special needs, hao wanatakanga, wanakuanga si kama vijana, very handling yao iko different nini, so unakuta kwetu sisi tunakuwa tume welcome everybody, hata kama ni binti ama hata sasa tuko na wasichana, lakini wanacheza hizo ligi za wanacheza bado wako chini, wako wa 13 11 wakaribisha, lakini hiyo kitu wa sheria inafanyika ni kusisitiza hiyo sheria ifanyike. Hiyo tena ni vitu mbili tofauti, si kweli? Juu kitu ya sheria kila timu ikuwe na timu ya mabinti ni kitu inafanyika world mzima. Sisi wote watu wanadmire ligi za Europe kwa sababu Europe huko vitu zinafanywa on the right way, wanaona hiyo structure iko. Hapa kwetu ni shida. Hapa kwetu ni shida juu unakuta ukiuliza hata hizi timu zetu za ziko Premier League, wakuonyesha under 14 yao hawana, wakuonyesha under 15 hawana, under 20 hawana. Unaona, sasa ile kitu ikitokea under 20 sasa ndo wanakuja kufishi huku nje kwa watu kama sisi. Sasa tuwapatie wachezaji ndio haifai kuwa hivyo, wanafaa kuwa na hiyo structure. Unasikia kuna mtoto alitoka under 20 ya Gor, amekuwa kwa academy vile tunasikia kina Garnacho ametoka huko chini pia hivyo. Hapa Kenya ziko ushasikia hata mmoja.
Kocha wangu, uchaguzi unakuja wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani Kenya.
Wale wajumbe wachague viongozi wa aina gani?
Okay, ile kitu mimi naweza sema wale wajumbe ambao wamevishwa hilo jukumu la kuchagua ama kuongoza, kuchagua kiongozi wa mpira yetu ya Kenya, waache kuwa selfish. Nikisema selfish namaanisha asiende pale yeye akapewa kitu kidogo akasahau hiyo kitu kidogo ataikula siku mbili, na ule mtu ameweka pale atataka kurecover hiyo pesa yake alikupatia kwa miaka 4. Hii inamaanisha yeye peke yake atakuwa ameumiza community mzima. Mwangalia kama watu wako nyuma yangu na hata si nusu ya wale tuko nao. Hao watu wote wanaangalia huyo mwenye amepewa hiyo wadhifa ya kuchagua hiyo kura. Kwa hivyo ukipata wale wamepewa hiyo jukumu la kuchagua, jaribu wachague tu mtu ule wanaona huyu mtu anaweza saidia mpira yetu ya Kenya na tuendelee kusonga mbele. Hiyo itakuwa vizuri sana kuliko mtu aende ajichagulie pale binafsi juu amenunua kando kitu, alafu yeye anarudi anachukua anakula bila kujali wale watu wako nyuma yake. Alafu pia kuna kitu nilikuwa nataka kuangazia kidogo. Sisi kama team, apart from football, kuna vitu zingine pia sisi tunafanya. Hii mtaa yetu mali tumegrowia, ukiangalia ni tuwezi ita ni slum, lakini ni ghetto. Hao watoto wengi ni wazazi wao ni wale wanaishi na ile maisha ya food to mouth, hand to mouth. Ile ya siku imeisha, ya siku imeisha. Na kumekuwa na challenge kubwa upande ya knowledge, masomo penye watoto wetu wanaweza soma. So ukiangalia tukakama up tukaona serikali imefanya vizuri, imeweka education ya primary it's almost free. Although pia hii unaona wana struggle juu wanatuma pesa sijui ya chakula, mzazi hana hiyo mia, mtoto unaona ako home. So si na sisi tukakame up na njia ingine, tukajaribu kulink up na ma high schools, kujaribu kusell talents zao kwa hizo high schools waweze kupata scholarships, ambapo for now I'm very happy we are achieving. Juu kama last year I had 5 wamefanya form 4. This year tuko na 9 wamemaliza form 4, free scholarship from form 1 to form 4. Kuna kama 8 wamemalizia Nyamache, kuna mwingine wamemalizia Dagoretti High, na ule alimake everything tuka feel like now we are heading the right way. Kuna only one of them alipata B plus, na ndio huyo hapa aliget B plus, na ndio ni baadhi wale tumekuwa nayo kwa mradi yetu.
Yaani wakati umeenda sana, tunaweza nyolewa hewani kuscore hiyo baa chanya. Inakupa motisha gani katika kabumbu?
Unajua kama mchezaji, kama unaweza fikiria upige pass, kwa masomo lazima ukuwe bright. Sasa ndio hiyo unasikia tu poa, unacheza ball, uko team poa, kocha wako amekusaidia ukasoma, ukapita, ukapata hiyo B+. Sasa inakumotivate uendelee kusoma na kucheza ball.
Wanakuita nani?
Niona nita Glenn Sheikh Soyiro.
Tukuone mbali kimasomo, ukuwe kama injinia amesoma na bado anasukuma kandanda na isaidia nchi.
Mi naweza taka pia as much as nacheza ball nisome kwanza course niko nataka kufanya ni software engineering. Alafu pia kiball wise nacheza, naonekana pale juu nacheza hizi ligi kubwa kubwa. Yeah.
Kila laheri.
Asante.
Safi kabisa, imekuwa ni mikiki mikiki ambayo ilivamia na kuiteka anga rasmi kutoka hapa anga na ardhi ya uwanja wa NCC ndani ya kaunti ya Nairobi, ikiwa ni tauni tauni ya hapa Dagoretti Corner. Joshua Makorindo nimepepeta angani nikikwenda sambamba na mpiga picha wangu hapa Shama Sonosiago, producer wangu yuko pembeni Victor, coach wa marathon hapa anafanya kweli kabisa na kuibia siri kwamba katika maisha hata usiku uwe mrefu kiasi gani, lazima ule usiku utakwisha, jua litawaka, mwanga utatokea. Hata ukiwa katika mihangaiko ya kipindi cha miaka mingapi, siku ngapi, hiyo mihangaiko siku moja inakwisha, alafu ndo mambo yanakuwa raha mstarehe. Kwa hiyo la muhimu ni usikate tamaa. Niite Mwanaspoti niridhike zaidi, tutiane kwenye mboni aliyejua akiridhia kwa sasa. Kwa heri ya kuonana.